Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darin, amin. Suratu shahadati bil mali, ndio tumefika hapo eh? Na suratu shahadati bil mali, sura ya kutoa ushahidi kwa ajili ya mali. Suratu shahadati bil mali, sura ya ushahidi kwa ajili ya mali. An yaqula ni kusema, an yaqula Zaidun baada an yadda'i Amrun ala Bakrin mi'ata dinari ashhadu anna li Amrin ala Bakrin mi'ata dinarin. Sura ya ushahidi wa mali, an yaqula Zaidun ni kusema Zaidi. Zaidi anasema wakati gani? Baada an yadda'i Amrun, baada huyo Amru huyu kudai, kuleta madai yake eh? Amedai nini? Ala Bakrin, anamdai Bakrin mi'ata dinari, dinari 100. Amri kaleta mashtaka kwa kadhi, anasema yeye anamdai Bakri dinari 100. Hapo tena Zaidi ndo anasema ashhadu, ndo shahidi Zaidi eh? Anasema ashhadu, nashuhudia, anna li Amri ala Bakri mi'ata dinarin, kwamba ana huyo Amri, hakika ana Amri huyu juu huyu Bakri dinari 100. Atatoa ushahidi, lakini kwanza yatangulizwa mashtaka, kisha ndio atoe ushahidi. Kinyume chake itakuwa sivyo, aje tu atoe ushahidi hata ule alete mashtaka, sivyo. Kwanza shtaki huyu mwenye madai, sawa, alete madai yake, mimi namdai huyu kitu kadhaa, kisha tokea shahidi asema mimi nashuhudia kwamba huyu anamdai huyu kitu kadhaa, kama ilivyotajwa. Hiyo ndio sura ya ushahidi. Suratu shahadati alhisba, sura sasa ya ushahidi wa hisba. Alhisba min alihtisabi wa huwa talabu alajri, inatokana na ihtisabi, kufanya jambo kutaka ujira kwa Mwenyezi Mungu. Kilillahi maana kufanya mtu kutaka ujira kwa Mwenyezi Mungu. Asbaqaha da'wa am la, sawa jamaa katanguliza madai au hajatanguliza. Bal la tusma'u da'wa fi alhududi iktifaan bi shahadatiha, anasema bali hayasikilizwi madai katika mambo ya hadi. Mfahamu eh? Mambo ya hadi, mambo ya hadi yale yaliyopangwa hadi yote tumesoma huko. Kuna hadi sarika, hadi alqadhfi, ndio yale. Tutasiulize tena kama ni mambo gani haya. Sawa eh? Yale mambo ya hadi yale madai yake hasikilizwi kwa sababu gani? Iktifaa bi shahadatiha, kwa sababu ya kutosheleza ushahidi wake. Illa isipokuwa intaallaka bi haqqu adami, ile ikiwa imefungamana na ushahidi kama huo haki ya binadamu. Kasarika, sarika ni hadi ipo sawa, lakini imefungamana haki ya mwanadamu, kilichoibiwa sasa kabla radi maliha, kabla kurudishwa mali yake. Illa isipokuwa intaallaka biha, ikifungamana na huo ushahidi haqu adami, haki ya binadamu. Kasarika, kama kuiba, kabla radi maliha, kabla kurudishwa mali yake. Hapo lazima aje madai kwanza, ndio maana yake, sawa eh? Yaje madai. Sasa nataja ile inachokubaliwa tu, hii ushahidi wa hisba bila madai, sawa eh? Anataja hapa katika tarikh, walladhi tuqbalu fihi shahadatun hisba, na lile ambalo hukubaliwa ndani yake ushahidi wa hisba, huwa huququllahi ta'ala, ni haki za Mwenyezi Mungu, kasalatin wa zakatin wa kafaratin wa sawmin wa hajjin an mayitin. Mambo hayo jamaa haswali, mfahamu eh? Hafungi, hatoi zaka kapewa kazi akamhijia maiti, akwenda kumhijia tuko eh? Hasa hapo jamaa bi an yashhada bitarkiha, jamaa tutoshahidi, bwana huyo jamaa haswali, nashuhudia mimi kwamba fulani huyo haswali, nashuhudia kwamba fulani huyo hafungi, ana nini zake kamili, hoja zake, mfahamu eh? Nashuhudia huyu jamaa ana kafara hajaitoa, Nashuhudia huyu jamaa kapewa kazi ya kwenda kumwijia mtu, kapewa pesa, hajaenda kuijia, kumwijia maiti, vitu kama hivyo. Atatoa ushahidi kwamba ni bitarkiha, kwa kuacha kwamba hajafanya ile jambo lilokuwa linatakiwa lifanywe. Wa haqi linahwi masjidi, na pengine haki ya mfano kama haki ya msikiti, wa mali na mali ya msikiti, fihi haqu, ndani yake mna haki muakkad iliyotiwa mkazo, wa huwa mala na haki na wa mala na lile ambalo fi ndani yake haki muakkad, wa mala usio na mali, wa haqu linahwi masjidi, na haki ya mfano kama msikiti, wa mala na lile ambalo lahu, manake kwa Mwenyezi Mungu, mfahamu eh? Hii ndio inarudi kwa haki yake Mwenyezi Mungu, mfahamu, fi ndani yake haki muakkad, kuna haki imekokotezwa, imetiliwa mkazo. Wa huwa ma la yataatharu biridha al-adami, na ile ambayo haiathiri, maanake haigauki, maanake la yataghayyaru, mfahamu, haigauki. Kwa sababu gani? Biridha al-adami, kwa kuridhia mwanadamu. Katalaki, kama talaka. Talaka jamaa wamesikilizana, kaitoa talaka, alafu tuhesabu haivi, haikupita talaka, wakakubaliana, wameridhiana mume na mke, basi haikupita, haikupita. Kuna mtu akawa kashuhudia jambo lile, mafahamu hili halina mali, hii haki ya Mwenyezi Mungu hii, mafahamu. Ataambiwa bwana haiathiri, atakubaliana kwao wenyewe, washatoa talaka, alafu anasema tuhesabu kwamba haikupita, au hakupitisha talaka yote. Sasa tumagana basi, kama tuliwachana, kila mmoja ashike njia yake. Kuna mtu anawasikia atoa ushahidi, bwana hajaachana, alafu anasema kila mtu ashike njia yake tu, vipi? Tumekubaliana hivyo sisi. Sasa hiyo haihesabiwi. Mfano kama hivyo kwenye talaka au talaka katamka mume, kisha akasema hata sijaikusudia mimi, basi tumetamka. Ala basi. Sasa kuna mtu kashuhudia huyu jamaa katoa talaka kumpa mkewe, kaitoa hasa safi, haina chochote, kisha akamwambia mke, nimesema bila kutaka. Sasa kwani haiwezekani tu tufanye kama lahu ni upuzi tu, haikupita? Ala, tufanye tufanye basi, amkusudia basi imepita. Kama uko mmoja akampa mkewe talaka tatu, ampa talaka tatu hasa, alafu akasema tazama mambo shetani bana, kisha toa talaka tatu, anamuuliza mkewe, kwani wewe unaonaje? Anambia mimi najua kwamba tatu tatu tu. Unaona hivyo eh? Anambia mimi najua kama ni moja tu. Kwa nini kumuuliza mke wewe unaonaje? Na jambo la raiba, jambo la shaka lazima tumbabesha mtu, jambo la dhambi tu. Walithmu ma haka fi nafsika, Mtume anasema sawa sana. Dhambi ni ile ambayo inakupitisha wewe katika moyo wako shaka. Kwa nini kumwambia mke alikuwa mke ushampa talaka tatu kisha kumwambia kwa nini unaonaje? Wewe si ndio ulotoa, ndio unamiliki talaka, kwa nini kumuuliza mke nini? Kwa hivyo mambo kama hayo mtu akishuhudia, sema jamaa huyu katoa talaka, alafu atamkubaliana ile talaka kama haikupita. Au kama hivyo, huyu jamaa katoa talaka tatu kisha wamekubaliana kwamba talaka tatu imepita moja tu au haizikupita zote. Hakuna mpango talaka sasa hivi kwamba tatu iwe moja, tatu tatu tu. Tangu wakati wa Sayyidina Umar wala mtu hana kigeuzi. Waliokuwa wanahesabu talaka tatu kwamba ni moja ni hawa kabila la nini, ati kabila dhehebu la Zaidia na Mawahabi tu basi. Dhehebu la Zaidia na Mawahabi ndio wanafanya hivyo. Haya. Basi yako mengi hayo, katalaki wa itki wa nasabin, na nasabu. Unaona jamaa bwana huyu ananasibishwa na mtu mwingine kumbe sio wake. Itki, mtu kamwacha huru bado anamfanya mtumwa. Mfahamu eh? Kataja an qisasin wa afwi na qisasi, jamaa anataka kumtoza kisasi, ametamka wenyewe msamehe. Vipi tena anataka kumtoza kisasi? Tupo eh? Wa afwan qisasi wa baqa iddatin, ida imebakia. Mambo yote ushahidi hayo ambayo ni haki zake Mwenyezi Mungu zinataka zitekelezwe hizo. Mfahamu eh? Sasa mtu akiendelea kutaka kuleta kubaranganya na mtu anajua kuna shahidi, atatoa shahidi hata kama hajapelekwa kesi. Ushahidi huo unafaa. Wabaka iddati, kubaki kwa ida, wankidhaha, na kumalizika ida, wa tahrimu sahara, na uharamu kuharamisha ule musahara. Wa kufrin, huyu kafanya bwana ukafiri bwana, huyu kishatani huyu. Wa islamin, wa huyu kasilimu Islam, mbona anataka kumchukua? Ushahidi jamaa. Yote wa bulughi, huyu kabalighi, wa kafara na kafara na kafara huyu.
Wa ta'dili, na mtu kufanywa uadilifu, huyu kafanywa mwadilifu huyu adil. Wa wasiyati, na wasia, wa wakfi, na wakfu, in ammat jihatuha, ikienea ile jiha ya ile ya wakfu ile, walau bil akhir, japo mwisho mwisho wakfu wa kina fulani, wakitoka kina fulani kina fulani, mwisho ikiwa kimalizika uende kwa Waislamu, ndio amma imeenea, au iende kwa mafakiri, imeenea kila ile kwa fakiri. Mfahamu? Sasa hii nasema walau bil akhir in ammat, ile ikienea ile jiha ya ile wakfu ile, basi kal fuqara, kama fakiri, wa hududillahi, na mipaka hadi za Mwenyezi Mungu Taala, wa ihsani, wa inma tuqbalu inda alhaja ilaiha, yote hayo mpaka mwisho. Sasa alafu kafika wa inma tuqbalu inda alhaja ilaiha, nakubaliwa ushahidi huu wakati haja, bila kupelekwa madai, na bila kupelekwa madai. Alafu anasema falau shahida ithnani, lau walitoa ushahidi watu wawili, bi anna fulanan a'taka abdahu lam tuqbal hatta yaqula wa huwa yastariqu. Jamaa anasema mtu fulani huyu kamwacha huru mtumwa wake, haishuki kauli yao ushahidi mpaka waseme na fil hali hivi sasa anamfanya mtumwa. Lazima amalize maneno hayo. Fahamu? Useme fulani kamwacha mtumwa wake ule huru. Hapana. Fulani kamwacha huru mtumwa wake na hivi sasa bado anamtumia, anamfanya kwamba ni mtumwa. Unafahamu eh? Ndio haya nasema hapa. Falau shahida ithnani, lao walitoa shahidi watu wawili, bi anna fulanan, kwa fulani ataka abdahu, amemwacha huru mtumwa wake, lam tuqbal, ushahidi wakubaliwi, hata yakula, mpaka waseme mashahidi wawili hawa, wa huwa yastariqu, na fil hali yeye huyu bwana huyu anamfanya mtumwa huyu aliyekuwa mtumwa wake, ameshamwacha huru, lakini yeye anamfanya mtumwa na ameshamwacha mtumwa. Wamalize na maneno kwamba anamfanya mtumwa. Haitoshi kusema kamwacha huru tu basi, amemwacha huru na fil hali hivi sasa anamfanya mtumwa, wa huwa yastariku, na fil hali yeye anamfanya mtumwa. Sawa eh? Wakadhalika vile vile lao shahida anna fulana talaka zawjatahu fala tuqbal, haukubali ushahidi. Mtu alikuja asema fulani amemwacha mkewe, ushahidi ushikwe. Tazama, ndio tunasema sheria hiyo, hata yakula, mpaka waseme hivi, wa huwa yakhtali biha, na yeye anakaa naye faragha huyu kisha mwacha kia anakaa naye faragha, jamaa na mke ndani ya nyumba, atikamwacha, lakini mke mumo ndani ya nyumba na yeye yuko ndani ya nyumba, haiwezekani kwa hivyo. Sawa eh? Pia au yastamtiu biha, huyu jamaa amemwacha mkewe na filhali anastarehe naye, mfahamu eh? Ushahidi huo. Au yuashiruha, au anachanganyikana naye, uko naye ndani ya nyumba pamoja, wanafanya muamala pamoja, jiko moja, nini, choo kimoja, hata kama kila mmoja na chumba chake, kila mapito yao pamoja kwenye ngazi. Sheria hiyo. Watu wanafanya mambo ya kinyemela nyemela tu, sheria mambo kama yakubali. Mtu anamwacha mke, mke anakaa ndani ya eda na tena mume mle ndani. Eda haipiti. Miaka nenda miaka rudi, mpaka akae mbali yule bwana. Hapo atapo ndio eda itaanza kuhesabiwa. Na watu wanachana wanakaa hivi ndani ya nyumba. Mume anasema nende wapi? Kalale msikitini. Anasema ndio wapi? Kalale msikitini mpaka eda imalizike. Tafuta madrasa yote, tafuta zawia yote ya tarika, waomba mimi bwana mmemwacha mke. Na mwache mimi sina pa kwenda. Basi wewe nenda kalale zawiani, kalale kokote kule, mke akae amalize eda yake, amalize atatoka nenda zake kwao.
Haikuwa ndani ya eda, haikuwa ndani ya eda bado, hata ikuwa ndani ya eda bado.
Unasemaje? Ndani ya eda haifai mume kukaa ndani ya nyumba. Ikawa mapito yao pamoja, choo kimoja, watakutana ngazini au milangoni, mlango huo mmoja. Haikubaliki. Na watu wanafanya, wanaachana, wanakaa hivi ndani ya nyumba. Eda alisabibi bwana, alafu haramu inakuwa. Unapata madhambi. Sio kama labda ni jambo tu labda nini itakuwa kama hivi itakuwa wanapata dhambi, lazima wafarikane wakaimba. Shamwacha sana wakaa ndani ya nini? Na wewe kumtoa mke haiwezekani mtoe. Mtu aliotoa talaka, amwache yeye mke yule yeye atoke. Kalale kwenye nyumba nyingine, hana enda zake msikitini, msikiti hawakubali msikitini, tafuta zawia, hamna, tafuta kibaraza tulale. Si huna mtu bwana. Mara pili utaka akili sasa, kwani umetoa talaka? Tafuta kibaraza ulale na nguo zako tafute pala, kama wale vichaa walala barazani na wewe ulale barazani, basi imalizike eda alafu ingie kwako. Sasa tu ukawa kaachana, wengi sana wanaachana, alafu anakaa mle ndani.
Habari hizo tunazijua vizuri sana bwana. Na wengi wanaachana mume na kabla ndoa anasema mimi bwana sitoki kwangu bwana, nitoke ndoa. Na mke hawezi kumtoa, najua sheria haimruhusu kumtoa mke. Kwa hivyo mke anabaki ndani. Alafu ndio anapatikana mwingine asiyotakikana na sheria. Na kuacha bure mke wangu, amemaliza talaka tatu, vipi mambo haya? Na mwanamke kiumbe mmoja dhaifu kabisa. Fahamu, watafanya mambo shetani hali ya kuwa yumo ndani ya ida. Za shetani kwa maluni. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo tumefahamu mambo ya ushahidi eh? Kusema tu kwamba fulani kamwacha mke, hapana. Na filhali anakaa naye faragha, umalizie hivyo ushahidi wako. Au na filhali anastarehe naye, umalizie hivyo ushahidi wako. Au na filhali amemwacha lakini anachanganyika naye, ndio kama hivyo mapito, mlango mmoja, ngazi moja, choo kimoja, jiko moja. Itakuwaje? Mkawa mtu ajinabii, sheria kubali hivyo, lakini sasa tunakaa majumbani, tunakaa mtu na ajinabii zake. Haramu. Kule Hadhramaut wako madhubuti sana mambo hayo bwana. Kwa mambo sana, hakuna maskhara. Sisi mtu anaweza kukaa ati na mtoto wa halo yake amelelewa pamoja na nyumba pamoja, itakuwaje? Ndio ajinabii yako bwana. Haya. Qala fi Tuhfa, Sheikh Ibn Hajar al-Haytami amesema ndani ya Tuhfa rahimahullah, wa akakhiha, kama ndugu yake pia, radhaa kwa njia ya kunyonya, wa yuridu an yankiha, pia anaweza kutoa ushahidi wa mtu ana ndugu yake kwa njia ya kunyonya, anataka kumuoa. Ha, ana mtoto huyu hata haiwezekani. Au yule mtu mwingine huyu tumenyonya pamoja mtoto, lakini kutoka tumbo moja, anataka kumuoa. Jamaa tu ushahidi anasema wa yuridu an yankiha, naye anataka kumuoa. Au atakahu, au jamaa kama acha huru, wa yuridu an yastarika, naye anataka kumfanya mtumwa. Wala ibrata bi qawlihima nashhadu li alla yatanakaha bad, hakuna mazingatio kusema neno lao kusema kwamba tunashuhudia kwamba ili wasioane. Aseme bwana hawa ni ndugu kwa njia ya kunyonya na toa ushahidi na wanataka kuoana. Mfahamu? Hawa ni ndugu kwa njia ya kunyonya, ushahidi natoa ndugu kwa njia ya kunyonya, na hivi sasa wanataka kuoana. Aseme tu ndugu bwana kwa njia ya kunyonya tu. Mfahamu? Akumaliza bado. No. Qala Shabramalisi, amesema huyu rahimahullah, wa in kana muridaini safaran, na ikiwa anataka kusafiri, wa khushiya wa khashiya, jamaa akahofia, an yankihaha, au wa khushiya, wakahofia maana an yankihaha fi ghaibati, jamaa kwamba atakuja kumuoa katika ghaibati, katika ghaibu, pia patatoa ushahidi. Jamaa bwana anataka kusafiri watu wawili, ndugu wa kunyonya, mwanamume na mwanamke. Lakini watu wamekaa peleza, sema basi safari hawa lazima atakwenda kufanya jambo, atakwenda kuoa, kwa ushahidi. Eh bwana, ndugu kwa njia kunyonya, na wanataka kutoka kwenda kufunga shughuli yao nje ya mji yao. Ufahamu, watu ushahidi kama hivyo. Alafu anasema suratu shahadati hisba, suratu shahadati hisba katika bati tunarudi. An yakula kullu min Zaid wa Amri, hao ndio mashahidi wawili hao. Ni kusema kila mmoja katika huyu Zaid na Amri, baada an yakula ibtidaan lilqadhi, baada kwanza wao wametanguliza maneno kumwambia kadhi, maneno yanayotangulia ndi haya yanakuja, sawa. Kisha huo ushahidi ndio unakuja mwisho, haya yanakuja sasa hivi, haya ndio watanguliza maneno haya kwanza, au mashahidi hiyo ushahidi. Anasema suratu shahadati hisba, sura ya ushahidi wa hisba. An yaqula, ni kusema wale mashahidi, ibtidaan lilqadhi, hali ya kwanza kumwambia kadhi, indana shahadatun ala Khalidin, tuna ushahidi sisi dhidi ya huyu Khalid, annahu a'taqa abdahu fulana, hakika amemwacha mtumwa wake fulani, wa annahu yastariquhu, na fil hali yeye na yeye hakika yeye anamfanya mtumwa huyo nini aliyekuwa mtumwa kisha mwacha huru, lakini anamfanya mtumwa. Fa ahad, naam,
Kuna falaha.
hebu kuna fala,
Fulani.
naam,
Hamna fulani.
fulana bana, fulana bana, abdahu fulanan, hiyo ndio sifa ya huyo nani hiyo, sawa
Vitu vya
eh?
hizi
Fulana kwako
Falahi. Falahi.
Falahan.
Falaha.
Falahan ipo do fi khilaf kwako falahan, hebu ni ndio kwanza naone inaweza kuwa unaweza kusema jina la mtu Falaha na mtu haina tabu, mfahamu itakuwa kama badal Falaha anaitwa pia, unaweza kufasiri hivyo. Usema abdahu fulani, mtumwa wake anaitwa fulani, pia haina tabu yote hiyo, sawa. Kuna mtu ameandikwa kwake Falah, Falahan sio, na kwako Falahan eh? Haya basi, Falahan, Falah jina la mtu sawa. Falah Rashid Falah Falah jina la mtu hilo. Haya, wa annahu, na hakika yeye anastariku anafanya mtumwa, fa ahdhirhu linashhad alayhi, basi mhudhurishe huyo. Nani huyo? Khalid huyo eh? Sawa eh? Huyo Khalid ndio alikuwa yeye bwana ndio aliacha huru eh? Alafu anamfanya mtumwa wake, akabakisha kumfanya mtumwa wake na filali kisha mwacha huru. Basi linashhad alayhi, ili tumtolee ushahidi dhidi yake. Fayahdhirahu, kadhi atamhudhurisha yule Khalid yule ambaye aliacha mtumwa wake huru kisha bado anamtumia kama ni mtumwa wake, sawa. Hapo tena ndio ile anyakula mwanzo, ndasema hivi, si mwanzo umesema ile suratu shahadat hisba, an yaqula kullu min Zaid wa Amri baada an yaqula ibtidaan lilqadhi, ile an yaqula ile ya mwanzo ndio maneno haya yanakuja sasa hivi. Anasema nini? Ashhadu, nashuhudia, anna Khalidan, kila mmoja anasema maneno hayo katika ile kwamba hakika Khalid a'taka abdahu fulanan, amemwacha mtumwa wake fulani. Mfahamu? Je, imekuja falahan hapo? Imerudi tena falahan. Haya basi, sawa sawa. Kwa hivyo falahan ndo falahan, amemwacha mtumwa wake falahan, wa annahu yastariqu, na yeye anamfanya kwa hakika anamfanya mtumwa bado. Huo ndio ushahidi unaotakiwa. Haitoshi kusema kwamba amemwacha huru tu, useme kwamba anamfanya bado mtumwa. Kamwacha huru kisha lakini anamtumia, anamfanya kwamba ni mtumwa. Sawa eh? Haya. Wa min suwariha, na katika sura za hiyo shahadatul hisba eh? Ashhadatu bi ru'yatil hilali, sawa, ni kutoa ushahidi kwa kuona mwezi. Ashahadatu bi ru'yatil hilali, kutoa ushahidi kwa sababu ya kuona mwezi. Ka yakula Zaidun, kama mfano kusema huyu Zaidi, ashhadu anni raaitu alhilala, nashuhudia hakika yangu mimi nimeuona mwezi wa mwandamo. Alhilala ni mwezi wa mwandamo, sawa eh? Alqamaru ni mwezi na albadru ni ule mwezi ung'arao ule, sawa eh? Ni mimi nimeona, asema alhilala, nimeona mwezi ule wa mwandamo, alhilal. Nambari moja anasema wa amma law qala ashhadu anna ghada min ramadhana fala yakfi inda Ibn Hajari fi sharh fi shuruh al-irshadi wa Bafadhil. Lao alisema mimi nashuhudia kesho Ramadhani, fala yakfi inda Ibn Hajar, haitoshi kabisa kauli yake hiyo kwa Sheikh Ibn Hajar fi shuruh al-irshadi wa Fadhil, katika sherehe zake aliyotia bwana huyu Sheikh Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah. Kuna kitabu Matn al-Irshadi yeye kati ya sherehe, kuna kitabu Muqaddima al-Hadramia ndio Bafadhil kati ya sherehe inaitwa Minhajul Qawim. Ndani kuna kauli zake anasema haitoshi kusema ashhadu anna ghadan Ramadhan min Ramadhan, haitoshi sawa. Waqala fi Tuhfa, lakini amesema na kitabu cha Tuhfa huyo Sheikh Ibn Hajar, lakin atlaqa ghairu wahidin qabulahu, ameachia asiyekuwa mmoja kukubali kauli hiyo. Mtu akisema kwamba inakubalika, akisema ashhadu anna ghadan min Ramadhan, nashuhudia kwamba kesho ni Ramadhani, kwamba hakika kesho ni Ramadhani. Zaidi ya mmoja katika wanazuoni kuna kasema atlaka ghaira wahid, maki asiyekuwa mmoja, inaonyesha wako waliosema hivyo kwamba inakubalika mtu akisema hivyo. Lakini wajarar Ramli, al-Imam Ramli rahimahullah fi nihaya, katika nihaya sheria ya Minhaji, ala adami alqabuli, anasema hapo haiwezekani mtu kusema ashhadu anna ghada min Ramadhani, kwamba inakosekana kukosekana kukubaliwa, ma wujudi raibatin, pamoja na kupatikana shaka, na kauli yake itapatikana shaka. Shaka yenyewe vipi?
Kahtimali kauni kad yatakidu dukhulahu bisababi la yuwafiqu alayhi almashhudu indahu, kwamba vipi kwamba kauni kuwa kwake kadi yatakidu, huyu jamaa anatoa ushahidi huyu yeye anaitakidi dukhulahu, kuingia kwa ule mwezi wa Ramadhani, bisababin, kwa sababu la yuwafiqu, haiwafikiani na sababu hiyo, alaihi juu yake almashhudu indahu, yule anatoa ushahidi kama kadhi. Huyu jamaa huyu kaja kumwambia bwana, ashhadu, kamwambia kadhi, ashhadu anna ghada min Ramadhan, na ndio shahidi kama kesho ni katika Ramadhani, kwa sababu kuna ihtimali na kauli yake, inawezekana hajauona, kapiga mahesabu, pengine mtu wa mahesabu au mtu wa falaki, na mwezi kuingia kwa njia kama hizo, sisi madhehebu yetu hayakubali.
Au ndivyo anavyotaka yeye, au ndivyo anavyotaka yeye.
Unanifinya. Naam, au ndivyo anavyotaka yeye, kama mawahabi, mafahamu eh? Mawahabi mwezi watu sehemu nyingine mwezi umeonekana, anataka kufanya sasa watu wafunge, atakuja pale na kutara hata kula kiapo hatasema mimi nimeuona sasa kesho Ramadhani, uko tayari kula kiapo? Niko tayari kula kiapo. Sasa kauli kama hii ilivyokuwa kuna ihtimali, na yule anayepelekwa ndio ala mashuhudi lao ni kadhi. Kwa hivyo ikiwa kuna raiba, Imamu Ramli anasema adamu kabuli, kosekana kukubaliwa kauli yake mtu kama kusema kwamba ashhadu anna ghada min Ramadhani, ninashuhudia kwamba kesho, hakika kesho ni katika Ramadhani. Kauli hii bwana haiwezekani. Na sasa hivi sasa isishikwe kauli kama hii, ni pahala pake sasa, hususan hawa watu wa mawahabi. Kwa sababu nini? Huyu kadhi anaendewa ni madhehebu yake hayakubali yale, anakubali lazima aseme ashhadu kama hiyo mwanzo, anni qad anni raaitu alhilal, atoe ushahidi kama hivyo. Sasa kusema ashhadu anna ghada min Ramadhani, hai kuna ihtimali inaweza kuwa kwamba hajauona bana. Na hayo sasa hivi kauli kama hii kabisa isishikwe. Haya, tutamalizia hapo, tutakomea hapo inshallah taala. Tutatazama tena hiyo sherehe tukikunjukiwa darasa wiki ijayo, tuende nayo, tutatazama tukiona tusiende nayo tutaiacha, tuendelee na hiyo matlo iliyobakia, suratu shahadati ala shahada, kwa sababu ina taaliki inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.